Namba 3, Roho Mtakatifu akija unapokea uwezo wa kuwafungua walioonewa na Ibilisi. Uwezo wa kuwafungua walioonewa na Ibilisi unakuja juu yako. Uwezo mahali popote ambapo Roho Mtakatifu anakuja, walio oppressed wanakuwa delivered. Waliofungwa na shetani wanatolewa kwenye vifungo. Why? Roho Mtakatifu amekuja. Roho Mtakatifu akija mahali popote, uwezesho wa kuwafungua watu waliofungwa unakuja juu yako. Wangapi wananielewa ninachoongea? Wangapi wananielewa ninachoongea? Utakuta ndani yako kuna nguvu. Angalia, nikuoneshe. Matendo ya Mitume 10:38. Habari za Yesu wa Nazareth, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuwaponya walioonewa na waliofungwa na magonjwa. That's why hapa kanisani tunaamini kuna nguvu ya uponyaji. Akija mtu yoyote aliye mgonjwa anakuwa delivered. Why? Kwa sababu ya nguvu za Roho Mtakatifu, sio kwa sababu apostle yupo. Do you understand what I'm saying? Sio kwa sababu pastor yupo, ila kwa sababu Roho Mtakatifu yupo, watu wanafunguliwa. Sema amen. Roho Mtakatifu akija mahali popote, you become the vessel of deliverance. Mahali popote ambapo utakwenda, you become the vessel of deliverance. Kupitia mikono yako, familia yako inafunguliwa. Familia iko inaonewa na ulevi. Maandiko yanasema walioonewa na Ibilisi. Ibilisi anaweza kaionea familia na ulevi. Familia nzima, kaka ni mlevi, dada ni mlevi, shangazi ni mlevi, mjomba ni mlevi, babu yako mwenyewe ni mlevi. Ukoo mzima mkikaa mmetengeneza pipa mnakunywa. Hiyo familia inahitaji ukombozi. Sema amen. Sema amen. Musa wakati ulipofika Mungu akawatoa wana wa Israeli, alimjaza nguvu zake, alafu akamtuma Musa, nenda. Akamjaza Roho Mtakatifu. Na kupitia mikono ya Musa maajabu yakaanza kufanyika. Wangapi wananielewa? Kupitia wewe familia yako inaweza kukombolewa kwenye umaskini. Familia inaweza ikawa ni maskini, the whole family. Baba ni maskini, mama ni maskini, mjomba maskini, shangazi maskini, kaka zako maskini. Yaani hakuna mtu ambaye unaweza kusema leo napiga simu nimwambie anitumie hata 10,000. Kwa sababu ukimwambia nitumie 10,000 wanasema unanidhihaki, unanidharau, unanionaje? Wangapi wananielewa? Sema Bwana Yesu, nipe nguvu za Roho wako za kufungua familia yangu, za kufungua watoto wangu, za kufungua ukoo wangu. Kuna wakati unaamka usiku, mtoto analia, anaumwa, analia, unamwambia pepo la homa, come out in the name of Jesus. Wangapi wananielewa ninachoongea? Hauanzi kusema unajua hapa ngoja tumtafute daktari haraka haraka, daktari haraka haraka. Panado ya kwanza ni power. Wangapi wananielewa ninachoongea? Na ndio maana nguvu za Roho Mtakatifu hazitakiwi kukaa kwa pastor tu. Nguvu za Roho Mtakatifu zinatakiwa zikae kwa washirika. Sema amen. Kwa sababu washirika, wewe mshirika ndio unaingia ofisini. Kama nguvu za Roho Mtakatifu ziko kwa pastor, wewe ofisini utaenda na nani? Ingia ofisini na nguvu za Roho Mtakatifu. Unawafungua wale wa ofisini wanaovuta sigara. Unaambia boss, naona unavuta sana sigara. Mimi naweza nikakusaidia ukaacha. Utanisaidiaje? Unaambia nipe sigara. Unaichukua sigara. Anaambia sigara ninakulaani. Usiogope. Unaniambiaje sigara? Ninakulaani. Alafu naambia vuta. Mtu yote akivuta kitu kilicholaaniwa kinamkataa. Unanielewa? Mwili unaanza kureact tofauti. Anakohoa mpaka anatoa makohozi. Anakohoa mpaka anatema makohozi. Nini? Siwezi. Siwezi. Why? Kuna power imeingia. Watu ambao wanatakiwa waende kufungua watu ni wewe. Watu ambao wanatakiwa wakafungue familia ni wewe. Na ndio maana unapotoka hapo hutakiwi kuwa maskini. Why? Kwa sababu wewe ndio unatakiwa kuwafungua familia yako kutoka kwenye vifungo vya umaskini. Unatakiwa kuwa tajiri. Tengeneza ajira mpaka unaajiri ndugu zako. Ajiri kaka zako, ajiri dada zako. Mimi nitafungua makampuni ya kuajiri kaka zangu, ya kuajiri dada zangu, ya kuajiri familia yangu. Sema amen. Yani ndo hivyo, sema amina. Sema amen.
Ma CEO wote sema amen. Sema amen kwa jina la Yesu. Sometimes unatakiwa ujiambie mwenyewe, I will never die poor. Mimi ndo nitakayeifungua familia kutoka kwenye vifungo vya umaskini. Yaani unafikiri eti ni sifa eti familia yote ni maskini, familia yote ni maskini, familia yote ina magonjwa, familia yote ina magonjwa. No. That is not the purpose of God. Wangapi wananielewa? Sema amen. Sema amen. Kwenye kitabu cha Isaya 10:27, tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Roho Mtakatifu anafananishwa na mafuta. Maandiko yanasema nira itavunjika, itaondolewa begani mwako. Nira gani imekaa kwako? Nira ya umaskini. Nira gani imekaa kwenye familia? Nira ya magonjwa. Ugonjwa huu alikuwa nao babu, alikuwa nao bibi, alikuwa nao mjomba, alikuwa nao, na wewe unao, na watoto wanao. Alafu unasema huu ni ugonjwa wa familia yetu. Familia yenu yote inaonewa na Ibilisi. Roho Mtakatifu alipokuja juu ya Yesu, maandiko yanasema alikuwa na kazi ya kuwafungua walioonewa na Ibilisi. Familia yote maskini. Lile ni mzigo, ule ni mzigo. Utusome vizuri. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani. Mzigo gani uko begani? Biashara haziendi. Ule ni mzigo. Ndoa yangu haiendi. Unajua sometimes you are in the marriage, you are enduring marriage, you are not enjoying marriage. Na ndio maana makanisani wanatufundisha tutavumiliana mpaka mwisho. Na tunaitikia vizuri, tutavumiliana mpaka mwisho. Kuna watu wanateteaga hicho kiapo, utadhani wanamtetea Yesu. Wewe usijidai kwamba nyie mnaokoka sana kupita kawaida. Tunasema hivi kwenye nyakati mbaya kama mambo, mimi sitarajii mabaya. I don't know if you understand what I'm saying. Maandiko yanasema, Bwana anasema nitarajie. So Mungu anasema tumtarajie yeye. Tuutarajie wokovu wake. Wewe unakuja unaongea unasema sasa kama yakija mabaya yameandikwa, mtapata mara 100 duniani pamoja na udhia. Udhia utakuja baadaye ukitaka. Mimi sasa hivi sina mpango nao hata mdomoni. Duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeshaushinda ulimwengu. Hongera sana Yesu. Asante kwa sababu umeushinda kwa ajili yetu, na sisi tunatembelea viatu vyako hivi hivi. Acha kuniaminisha kwamba eti ndoa ni ukijaa Roho Mtakatifu kitu gani kinaondoka? Mzigo unaondoka. Mzigo wa ndoa unaondoka. Utakuta ghafla mume wako anaanza kupenda. Mzigo wa chuki unaondoka. Usikae kwenye ndoa yako unavumilia eti mume wangu simuelewi. Tulianza vizuri lakini saizi simuelewi. Devil, where are you? Go out. Umeelewa ninachoongea? Shetani uko wapi? Shika lungu. Umewahi kuona unakimbiza panya? Zamani si nyumbani kwetu kulikuwa na panya. Yaani ukiingia chooni, yaani kwanza utadhani unakimbizana na watu kamba ba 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 ba. So sometimes ulikuwa unachukua kitu hata kama ni kiatu unaingia nacho chooni. Unasubiria hivi. Unapoingia chooni ukisikia tu wangapi wananielewa? Roho Mtakatifu akiwa ndani yako, shetani hawezi kukaa kwenye ndoa yangu, hawezi kukaa kwenye biashara yangu, hawezi kukaa kwenye huduma yangu, hawezi kukaa kwenye maisha. Maana anasema nayo nira na mzigo utaondoka begani. Mzigo gani uko begani mwako? Ajitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa sababu nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Wewe umebebeshwa na nani huo mzigo mpaka useme mimi nitavumiliana mpaka kufa? Sivumilii. Mambo ya kuvumilia sio katiba ya mbinguni. Kama mbinguni wanavumilia, basi hata duniani nitavumilia. Hosana juu mbinguni, duniani we ama umeinuliwa juu. Kukiwa kuna gongwa kule hosana za kutosha, huku duniani mimi natabasamu na mke wangu. Na ndio maana hata kama unapiga picha na mwenzio, hakikisha hata kama bado haujala, sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema na nira na huo mzigo utaondoka. Wewe kwako kitu gani ambacho ni mzigo? Roho Mtakatifu ondoa. Maandiko yanasema utaondoka kwa sababu ya kutiwa.
Mafuta kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Huo mzigo utaondoka. Mzigo wa umaskini utaondoka. Mzigo wa magonjwa utaondoka. Mzigo wa kutokupendwa. Sometimes mtu upendwi, huo ni mzigo. Unajua bwana, hivi ni vita vya kiroho. Ndio maana mimi sipendwi. Lakini nimeshagundua ndapambana. Tuendelee kuomba. Watu hawatupendi, si walokole. Walokole tuna vita sana kwenye swala la kuolewa. Huo ni mzigo. Sema amen. Sema amen. Sema nitaolewa. Kwa majira ya Bwana nitaolewa. Sipitilizi nukta wala sekunde. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Sometimes mtu anajitwisha mizigo ambayo hata Yesu hajampa. Unajua baba, unajua hivi vita yani wewe uvielewi tu. Unajaribu upendeze watu hawakuoni. Unajaribu hata umuongeleshe vizuri mtu hata kama alikuwa hakuelewi. Unajaribu basi hata wewe unampikia chakula unamwambia njoo chukue chakula siku moja moja, hakuelewi. Na kuna wengine wanajaribu kufanya yote lakini haueleweki. Roho Mtakatifu, na huu ni mzigo. Naomba uondoe huu mzigo. Sema amen. Nafanya biashara haiendi. Najaribu kuongeza hata nyongeza mbili, watu hawarudi. Kesho wanaenda mahali ambapo hata nyongeza. Unapima kilo moja tena unaongeza na karobo, karobo, karobo. Ile robo ile unakata tena robo unamuongezea mtu. Mteja angalau next time come. Unauza mandazi 10 unamuongeza hata matatu. Kesho anapita hapo hapo ametoka kuchukua vitafunwa kwa mtu mwingine. Wangapi wananielewa ninachoongea? Roho Mtakatifu, chukua huu mzigo. Sometimes acha kubeba mambo kama ni ya kwako. Haujaitwa kubeba dhambi za dunia nzima, ni Yesu tu. Haujaitwa kubeba mizigo, alibebeshwa Yesu, inatosha. We kula bata. Sema amen. Sema amen. Pokea neema hiyo kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu aliye hai. Maandiko yanasema na mzigo utaondoka. You are not permitted to carry burdens of life. Unakaa unasema yani ndoa yangu hii ni Yesu tu ananiambia tu nikae. Ingekuwa sio Yesu mimi ningeshaondoka. Wewe ulishaondoka kabla hata Yesu hajakwambia. Acha kukomaa. Ndio maana kuna watu ndoa zinawakomaza. Ana miaka 20, 25, ukimkuta kama bibi wa miaka 40, bibi wa miaka 50. Kwanza sisi kwenye ufalme huu haturuhusi kuzeeka. Ukiwa na miaka 25 unakuwa na miaka 7 mpaka 8. Ukiwa na miaka 30 mpaka 35 wewe upo kwenye kundi la miaka 10. Mmeelewa ninachoongea? Unakuta lijitu linakomaa, miaka inasogea na lenyewe linakomaa. Linakomaa why? Kwa sababu limekubali kukomaa. Wacha nivumilie tu. Unakomaa. Unakomaa kwenye maisha. Binti una miaka 25 ukimwangalia hivi, yaani kama una miaka, anakuambia 25, acha uongo. Wewe 25 wewe. Acha uongo. Ejo, ule upako wa kutokuzeeka uendelee kukaa humo ndani. Niliwaambia last time, usililie kuzeeka. Usililie shikamo, usinione hivi. Mimi ni mtu mzima sana. Nimekuzidi umri ujue. Wewe unasemea shikamo. Shikamo sikupite pembeni, sema amen. Maana yake wanakuona kama mtoto. Na usijisikie vibaya wanapokuona kama ni. Tena smile. Sio. Uwe na adabu, hatulingani umri bwana. Tumeficha tu umri wetu, usiongee hayo. Wangapi wananielewa? Pastor Sofia, unanielewa ninachoongea? Amen peke yako Sofia. Amen. Uendelee kubaki kwenye miaka hiyo 10 mpaka 11. Usiwe na haraka. Usiwe na haraka. Kama kibibi Sara tu kinatongozwa na wafalme miaka 75. Kinapigwa voko kabisa. Mpaka malaika inabidi Bwana inabidi aingilie kati. Asema dogo acheni kuchezea mke wa mtumishi wao. Kibibi kina miaka mingapi? 75. Nyie acheni mchezo eti. Kama mtu una miaka 90 na ndio unapokea ujauzito, maana yake tumbo lake lilikuwa na miaka kama mwanamke wa miaka 18. Yaani mbinguni tumbo la Sara akiwa na miaka 90. Naomba tufanye hizo calculation, ni muhimu sana kwenye maisha.
Ukikaa peke yako unafanya calculation. Akiwa na miaka 90 alikuwa na miaka kama 18 au 17, kwa sababu wakati ule watu wana wa Israeli wanaolewa miaka 16, 17, 18. Kwa hiyo hapo unakadiria tumbo lake lilikuwa kama binti wa miaka 16, 17, 18. Chukua tatu, ile miaka mitatu gawanya kwa tatu unapata ratio. Kwa hiyo umri ambao unatakiwa ukiwa na miaka 90 ndio uwe iko tu wewe unaupata pale. Hesabu hizo mtaelewa katika jina la Yesu. Sema amen. Sasa unakuta lijitu limeokoka linang'ang'ania mizigo. Mimi mzigo, mimi nina umri wa miaka 37. Wewe hujui tu na 37, 37 utakaa hivyo hivyo sasa baba yako. Wewe unasalimia bwana, uwe na adabu. Kuna washirika wakija hapa, mimi hata wanisalimiagi. Hata wakija wengine kabisa, mchungaji yuko wapi? Mchungaji ndio. Sema amen. Sema amen. Sasa watu washazoea mchungaji akija hivi atikisa hivi tumbo kidogo. Amena. Amena. Kila mtu ana namna yake. Na Mungu amempenda mtumishi wake. Amempaka mafuta ya ujana. Upako wa kuzeeka hapa ni elfu. Yaani usije ukategemea kwamba kuna siku utakuja utanikuta hivi hivi. Wewe utakuja na wajukuu na wabariki niko hivi hivi. I have that anointing. Ukiwa unakimbilia kimbilia kuzeeka, unakuja unasema baba, hii neema ya kuzeeka sitaki. Kuna dada mmoja alikuwa ni mnene sana. Alafu umri huko ndonya. Alikuja aombewe nini? Angalau sitaki kuonekana hivi. Kwa sababu watu wanaweza kama shikamoo shangazi. Yesu, ninaomba upako wa kutokuzeeka ndani yako. Let it be your prayer. Umeelewa ninachoongea? Utanielewa vizuri kama kuna watu yaani hapa sasa unataka niseme hivyo ili baadaye asinisalimie shikamoo. Pokea shikamoo yako bwana. Jambo la ngapi tulikuwa? La tatu. Kuponya walioonewa na nini? Na ibilisi. Lakini jambo la nne, Roho Mtakatifu anakuja kuamsha ukuu ndani yako. Hili jambo la mwisho. Roho Mtakatifu akija ndani yako anakuja kuamsha ukuu ulio ndani yako. Ukuu ulioko ndani yako. Kuna ukuu umekaa ndani yako. Greatness is inside you. Lakini ule ukuu ulioko ndani yako hauwezi kuamka mpaka Roho Mtakatifu atakapokuja. Sauli, umechaguliwa kuwa mfalme, lakini hautaweza hivi hivi. Utakutana na kundi la manabii wanatabiri, na Roho wa Mungu atakujilia kwa nguvu. Ile roho ya ufalme itaamka. I don't know if you understand what I'm saying. Kuna watu mna vipawa viko ndani yenu. Kuna uwezo wa kufanya vitu. Kuna watu mikono yenu Mungu ameweka baraka, ameweka fedha kwenye vidole. Yaani kazi zako za vidole na mikono yako ndio utajiri wako. Alafu unaona mbona mambo yaende. You need the Holy Ghost. Roho Mtakatifu, ninakuomba amsha ukuu ulioko kwenye mikono yangu. Musa, hiyo fimbo ulioshika mkononi mwako ni fimbo ya muujiza. Kuna vipawa viko ndani yako, ni vipawa vya muujiza. Kuna watu unaweza tu kuongea alafu watu wakakuelewa. Hiyo ni gift ya muujiza. Kuna watu unaweza kuimba na watu wanabarikiwa, lakini unakuta kipawa chako hakisikiki popote. Eti kinakuja kusikika ukiwa na miaka 40, miaka 50. Hapana. Kuna raha ya kipawa chako kikaonekana mapema. Wangapi wananielewa ninachoongea? Sema amen kama unanielewa. Kuna watu kitu pekee wanachoweza ni kuzaa watoto. Yaani mimi naweza tu kuolewa, nikakaa, nikazaa watoto. Kuna watu wako hivyo. Nisikilize kitu kimoja ambacho nataka nikuelekeze cha muhimu. Maisha yako yanaweza yakageuzwa Roho Mtakatifu akija. Kuna kipawa kiko ndani yako kimelala. Nimewambia kule Yudo, nikamwambia wewe ni mgodi ambao bado hujachimbwa. Imagine yani wewe eti kitu ulichokujia duniani ni kuzaa. Yaani ndoto ulionayo, yani mimi nimekuja kuzaa. Nimekuja kuzaa. Na ndio maana kitu pekee unachopambania niolewe. Niolewe. Nani atanioa? Nani atanioa? Mimi sioni hapa mtu akunioa. Wewe umekuja duniani kuolewa.
Ukuu uko ndani yako. Kama ukiujua huo ukuu, maisha yako yatakuwa tofauti. Wangapi wananielewa? Okay, let me show you something. Nikuoneshe kitu kwenye maandiko. Roho Mtakatifu akija anaamsha ukuu ulioko ndani yako. Lakini yule malaika akamwambia usiogope. Luka 1:13-16. Luka 1:13-16. Lakini yule malaika akamwambia usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yohana. Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake, kwa sababu atakuwa mkuu mbele za Bwana. Kuna biashara yako itazaliwa kwenye mikono yako, hiyo biashara itakuwa na ukuu. Roho Mtakatifu akija, unapokea ujauzito, uwezesho umekuja juu yako. Anasema utazaa mtoto, utazaa mtoto. Sikiliza, akija Roho Mtakatifu utazaa biashara. Biashara hiyo haitakuwa ya kawaida, itakuwa na ukuu ndani yako, ndani yake. Unajua kuna biashara ukiwa unafanya hadi wewe mwenyewe unaona aibu kwenda kwenye duka lako. Yaani kwa sababu ukifungua duka, ukiangalia majirani zako, unaona kama ufunge, ukae ndani ulie, ulie, alafu ufungue, alafu ufunge tena. Lakini kuna mahali ukiingia hadi wewe mwenyewe unavutiwa kwamba hili duka langu, hili ni kanisa letu. Na ndio maana lazima tuwe na kanisa lenye ubora. Kwa nini? Kwa sababu lazima tufananie mambo ya Roho Mtakatifu. Sasa tunajenga kanisa, kanisa gani? Kanisa ndo waka. Kanisa ndo waka. No. Sema amen. Sema amen. Maandiko yanasema huyu Yohana atakayezaliwa, malaika anamwambia sikiliza, huyu Yohana atakayezaliwa atakuwa mkuu mbele za Bwana. Biashara itakayozaliwa akija Roho Mtakatifu itakuwa na ukuu. Ndoa itakayozaliwa ukipewa na Roho Mtakatifu itakuwa na ukuu. Ndoa yetu imejaa ukuu. Kuna mtu mmoja akanifuata Kenya kule, akaniambia mimi naipenda sana ndoa yenu. I love you so much. Napenda sana mnavyoonekana. Napenda mno. Nikasema oh, amen. Sema international. Sema international. We are too global to be local. Sema amen. Sisi ni wakubwa sana kuwa wadogo, hatuwezi tukawa wanyonge. Hata ndoa yenyewe ni ndoa ya kimataifa. Sema amina. Sema amen. Na wewe kama unataka ndoa mwambie Yesu, naomba ndoa utakayonipa iwe ni ndoa ambayo itayavuta mataifa kwako. Sema amen. Ikifika mahali wanatafuta ndoa bora, wanasema ndoa ya fulani, ndoa nzuri, ndoa. Kuna watu wana ndoa bwana, na kuna watu wana ndoano zinawachoma huku, anachomoa, anachomekwa huku, anachomoa. Unakuwa kama samaki umeolewa, ni kuchomwa tu. Ninakuombea katika jina la Yesu Kristo, Mungu afanye ukuu utokeze ndani yako. Kuna watu Mungu ameweka ukuu kwenye biashara. Bwana afanye ukuu kwenye biashara utokee ndani yako. Unajua unaweza ukafanya biashara alafu Tanzania ikakujua. Unaweza ukafanya biashara nchi nzima ikasikia jina lako. East Africa ikasikia jina lako. Hiyo ni biashara yenye ukuu. Unauza vitu yani hata mwenyewe kwanza hata kujiungisha uwezi. Unauza mafuta unaenda kununua kwa mwenzio. Unauza nguo, hizo nguo mwenyewe uwezi ukavaa. Wangapi wananielewa ninachoongea? Maandiko yanasemaje? Huyu Yohana atakuwa nini? Atakuwa mkuu, hata kunywa divai wala kileo, naye atajazwa Roho Mtakatifu hata tangu tumboni mwa mama. Angalia siri. Kwa nini atakuwa mkuu? Kwa sababu amejazwa Roho Mtakatifu. Kwa sababu amefanya nini? Ndoa yako ikijazwa Roho Mtakatifu itakuwa na ukuu. Familia yako ikijazwa Roho Mtakatifu itakuwa na ukuu. Biashara yako ikijazwa Roho Mtakatifu itakuwa na ukuu. Kitu gani ambacho Mungu ameweka mikononi mwako kinaweza kika expand? Why? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani yake. Angalia mstari wa mwisho wa 18, wa 16. Na wengi katika Israeli atawarejeza kwa Bwana Mungu wao. Biashara yako itafaidisha wengi. Biashara yenye ukuu inaajiri wengi. Na ndio maana kataa, sio kila wakati uajiriwe.
Funze kuajiri. Watu wakuu wameajiri, watu wadogo wameajiriwa. Nisamee. Sema amen. Sema amen. Kuna watu wakiniangalia hivi, sawa, unajua baba naye unaongea kama vitu si maandiko yanasemaje? Atawarejeza wengi kwa Bwana. Biashara yako inaajiri wangapi? Inaajiri wengi au? Ukiona haijaajiri wengi, anza kufanya kazi. Acha kulala. Saa 11 amka, nenda kwenye biashara. Saa 5, saa 6 usiku rudi nyumbani. Asubuhi saa hivyo hivyo. Umenielewa? Mpaka useme niajiri watu. Watu 10 wanafanya kazi kwenye ofisi yangu. Watu 20 wanafanya kazi kwenye ofisi yangu. Watu 100 nimeajiri kwenye kampuni yangu. Ninawalipa mshahara kila mwisho wa mwezi. Watu wakuu ndivyo wanavyoongea. Imagine wewe unasema mimi niko Mungu tu akisaidia na mpango sana biashara, ila sijui kama yani sio kivile, ndaendelea kuangalia. Yani ni mind ndogo sana. Yohana kwa sababu amejazwa Roho Mtakatifu, maandiko yanasema utakuwa mkuu. Lakini angalia sifa ya mwisho, anasema atawarejeza wengi kwa Bwana. Kwa kupitia Roho Mtakatifu utawavuta watu kanisani. Sitakuja kanisani peke yangu, ndawaleta watu, ndawaleta majirani zangu, ndawaleta rafiki yangu. Na ndio maana watu wadogo wote wanakuja kanisani peke yao. Watu wakuu wote wanakuja na watu 5, watu 10. Niangalie, unaniangalia na macho yako, umekuja na nani? Vile ambavyo umekuja kanisani ndivyo ambavyo Bwana anakuona. Atawarejeza. Kwenye ofisi yako umeajiri wangapi? Kama hujaajiri mtu mpaka sasa, uwe na mashaka na maisha yako. Mbona unanishangaa? Sema amen. Sema amen. Sema Mungu, naomba unijaze roho wako. Roho atakayebadilisha maisha yangu yakawa ni maisha yenye matokeo. Jamii yangu ikafurahi, taifa langu likafurahi, watu wote walio karibu yangu wakafurahi kwa sababu yangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amen. Kuna watu hata watoto wako hawafurahii. Wanasema unataka kuwa nani? Nataka kuwa kama mama nani. Yaani hata mtoto mwenyewe anashindwa kusema nataka kuwa kama mama. Maana yake umeshindwa kuwa example even to your own kids. Wangapi wananielewa? Inatakiwa ifike level ukikaa mahali watu wanakunotice. Unajua kuna watu ambao wakikaa mahali uwepo wao huwezi ukaudeny. Akikaa kwenye ofisi analeta mapinduzi. Akianzisha biashara inakuwa na mapinduzi. Kwa sababu hilo eneo tu litachangamka kwa sababu yake. Because of me this nation must be shaken. Kwa sababu yangu taifa langu lazima litikiswe na nguvu za Mungu. I don't know how, lakini najua mapema siku zinavyozidi kwenda utukufu unazidi kuonekana. Sema amen. Hata kama uoni, hata kama uelewi. Kuna watu hapa mtakuja, mtakuta hapa hapaeleweki. Watu wamejaa barabarani, watu wengine wamepanda kwenye miti, watu wengine wamekaa kule, watu wengine wamekaa kule. Biashara zimefungwa, milango ya kazi imefungwa, watu hawezi kufanya biashara. Kwa sababu gani? Watu wamekuja kanisani ni wengi, hawana mahali pa kukaa. Watu wote ukisikia hapa maspika yamekaa mpaka barabarani.
Amen.
Serikali itakuwa ina hamaki. What is happening? Kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye amembeba Roho Mtakatifu yuko hapa. Sema amen katika jina la Yesu. Wewe unaweza ukabadilisha familia yako. Familia yako inaweza kubadilika financially because of you. Ingia kwenye familia yako, familia yote inafurahi, najua leo tutakula wali nyama. Unajua unaweza ukaenda kwenye familia, watu wakasema sijui naye amekuja kufanya nini. Si angekaa huko huko, anakuja kutumalizia chakula. Ila kuna watu wakienda, gari inatokea kule. Sio mtu anaikimbilia gari. Sio anakimbilia mtu. Wewe, anajigaragaza na chini. Umekuja. Umekuja. Jamani, ni wewe. Akimaliza hapo, amkumbatii tu hivi, anageuka nyuma ya buti. Wewe ukienda kwenu wanageuka nyuma ya buti au wanakaa wanakuangalia hivi. Unakuta mtu anakimbia kimbia anasema naenda kwa mama, naenda kwa mama. Walokole acheni kwenda kwa mama.
Unajua mimi na mama tunapendana ni kama nataka kufa. Niwaambie ukweli, watu wote wenye tabia za jinsia wanakuwa na matatizo. Na ndo matatizo yaliyompataga Yakobo. Watu wana matatizo kwa sababu yani nyumbani. Mimi nyumbani. Nyumbani, yani nyumbani. Ukienda nyumbani, unaenda siku moja, unashinda siku hiyo, na unaenda pale umejaza mamchele, jaza magudulia ya mafuta, jaza nini. Yaani wakienda siku hiyo una suspend ratiba yote. Ugali ni kilo za nyama. Kilo za nyama. Kilo za nyama. Majirani wanakuja pale, wanakuja, tumekuja kumsalimia mtoto wa Nongi. Sema amen. Sisi kwetu kuna mwana wa Nongi, so sema mtoto wa sema amen. Sasa hata mtu anatokea pale kama wakujui vile, wakikuangalia hivi jamaa una kitu. Sasa Mungu akubariki. Umekuja lini bwana? Tumeonaona upo upo. Kuna watu wanajua wanakuja kukusalimia, baada ya pale kuna 5,000 kataachiwa. Maandiko yanasema kwa sababu ya Yohana watu wengi watafurahi. Si tumesoma huo mstari? Yes. Maandiko yanasemaje? Nawe utakuwa na furaha na shangwe, na watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake. Watu wengi wanafurahia kuzaliwa kwa biashara yako. Watu wengi wanafurahia kwa sababu umeolewa. Unajua kuna watu wanajua tu yani tutakoma sasa ameolewa. Baada ya mimi kuoa mke wangu, nini kinafuata? Watu kufurahi. Amen. Unaona kuna vijana wako pale, wanakaa pale, wanakula, wanakunywa nyumbani. Tunajisikia raha. Ile ndo furaha kwamba kuna ndoa ya baraka. Ila kuna zile ndoa ambazo yani mimi unajua sipendi sana kukaa na watu. Pia kutembelea tembelewa hivi, mimi napenda tuwe huru. Sio unafika pale sebleni, yani unakaa unajibana bana. Nataka kuwa huru na mume wangu. Na umaskini wako utakuwa wa kukutosha wewe na mume wako. Ni matajiri tu ambao wanaweza kulisha wengine. Ni matajiri tu. Ni sisi matajiri. Sema amen. Akasirika. Ni sisi matajiri tuna uwezo wa kuhakikisha hatima za watu zinakuwa nzuri. Kuwatengenezea watu wengine kazi. Ni sisi tu matajiri. Matajiri wote tuliojaa Roho Mtakatifu sema amen. Simama mahali ulipo.